Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi na uhali gani mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo inahusiana na kitu ambacho Harmonize bwana ameamua afanye. Ni kwamba Harmonize bwana baada ya kuwa kimya, nazungumzia maana hivi siku mbili tatu hizi bwana Harmonize amekuwa kimya kufuatia swala ambalo tumekuwa tukimzoea akiwa ana request mara kwa mara kurudiana na Kajala Masanja, lakini sasa hivi tunaona kwamba kama vile Harmonize ameamua anyamaze kimya na watu wameshaanza kuspeculate kwamba ameshapata nafasi ile ambayo alikuwa anaililia kwa muda mrefu, yani amepata ile opportunity ya kurudiana na Kajala. So kutokana na hilo basi ni kwamba Harmonize bwana ameacha kuposti zile status zake kwamba akiwa anamuomba Kajala kurudiana naye na vitu vingine kama hivyo, na sasa hivi amekuwa akiendelea na mambo mengine kama vile tumeona kwamba Harmonize bwana amekuwa akifanya mazoezi na pia vile vile hivi karibuni bwana amesafiri kwenda Nairobi, Kenya, ambapo kumekuwa na tetesi, watu wanadai kwamba bwana kuna vitu ambavyo vimejitokeza mitandaoni ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba Harmonize ameondoka na Kajala kwenda naye Kenya. Hii ni kutokana na swala zima la kuna video ambayo imesambaa mitandaoni, maana kuna mambo mengi sana kiukweli yamejitokeza na tumejitahidi sana kucover almost story zote ambazo zimekuwa zikizungumziwa huko mitandaoni. Kwa mfano kuna hii issue ya Paula kuachwa na Rayvanny. Rayvanny amerudiana na baby mama wake Faima, na hiyo imesababisha wepesi kwa Kajala kurudiana na Harmonize, kwa sababu hapo awali Kajala alikuwa yuko attached sana na Wasafi kutokana na issue ya kwamba Paula alikuwa na date na mtu kutoka Wasafi ambaye ni Rayvanny. Sasa baada ya Rayvanny kurudiana na Faima, moja kwa moja imeleta wepesi kwa upande wake kurudiana na Harmonize. Lakini baada ya hayo yote ni kwamba Paula bwana yuko ameshaachana na Rayvanny, na tumeona Paula ameposti video akiwa anamchamba Rayvanny. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile tumeona pia Paula leo hii ameposti video akiwa anaonyesha mamilioni ya fedha, ambapo ameandika kwamba vile ni maandalizi ya ED. Na kutokana na hilo basi watu wakawa wanasema kwamba hizo ni pesa ambazo amepewa na baba yake wa kufikia, baba wa kambo ambaye ni Harmonize, mara tu baada ya Harmonize kupata fursa ya kurudiana na Kajala. Lakini ukiachana hayo yote, watu wamesema kwamba Paula amepewa fedha hizo kwa sababu Kajala na Harmonize wamesafiri kwenda kule Nairobi, Kenya kwa ajili ya performance. Harmonize bwana ana show kule Kenya. So Harmonize bwana ameshatimua. Harmonize ameondoka Tanzania, ameelekea Kenya, na ni kama vile tunaweza kusema kwamba sasa hivi kuanzia sasa hivi hapa mwishoni mwa Ramadhani na baada ya Ramadhani kuisha, ratiba ya Harmonize itakuwa very hectic, yani itakuwa ina mambo mengi kweli kweli. Na ratiba ya Harmonize itakuwa hectic kwa sababu kuna listi hapa ya nchi na performance ambazo anatakiwa kufanya, yani schedule ya Harmonize amekuwa booked sehemu nyingi sana. So kwanza kabisa, hebu kwanza sikiliza hapa jinsi Harmonize alivyokuwa anazungumzia issue nzima ya yeye kuondoka Tanzania na kwenda Kenya kwanza.
Nairobi, what's going on? Your boy is coming, man. He's on the way in Nairobi. What's up? Huh? It's gonna be turn up thing, man. Feel me this Saturday? Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa. Oh, Uncle Duke, what's up?
Yeah, so hiyo ndio safari ya Harmonize kutoka Tanzania kwenda Nairobi, ambapo amepokelewa na media nyingi sana kwa ajili ya interview pale pale airport na vitu vingine kama hivyo. Lakini tukizungumzia swala la ratiba ya Harmonize bwana, ratiba ni ndefu kweli kweli, ambapo siku ya Jumamosi, Saturday, kama alivyosema kwamba siku ya Saturday bwana Harmonize atakuwa yuko na show pale Nairobi, Kenya, ambayo itakuwa ni tarehe 30 mwezi huu Aprili, alafu Idi Mosi atakuwepo yuko kule Mombasa. Bwana, hiyo ni Idi Mosi. Lakini mnamo tarehe 15 Mei atakuwa yuko Burundi, alafu tarehe 29 Mei atakuwa yuko Dar es Salaam, Tanzania. Nadhani tunafahamu hii ni ile show ya Afro East Carnival ambayo itafanyika katika viwanja vya Uhuru pale shamba la Bibi jijini Dar es Salaam. So hiyo ndio siku ya Dar es Salaam ya tarehe 29 Mei, yani mwezi ujao, mwezi wa 5, tarehe 29 atakuwepo pale Shamba la bibi, huyu ni Harmonize. Lakini tarehe 6 Juni atakuwepo Uganda, tarehe 18 Juni atakuwepo Rwanda, and then tarehe 30 atakuwepo London, Uingereza. Sasa hii ni Europe tour. Sasa hapa inaanzia hapa ambapo tarehe 30 kama nilivyokuelezea atakuwepo London, Uingereza. Tarehe 2 Julai atakuwa Germany, alafu tarehe 8 atakuwepo kule itakuwa to be confirmed, yani bado kuna mchakato wa kwenda kuperform somewhere ambapo bado hawajawa wazi. Alafu kuna Sweden tarehe 9 Julai. Hii ni ratiba ya almost mwezi mzima mpaka Agasti nadhani. Alafu tarehe 16 Julai Harmonize atakuwepo kule Finland, and then tarehe 23 Julai atakuwa Hungary, tarehe 29 atakuwa France kule Ufaransa, and then tarehe 30 atakuwa Denmark, alafu tarehe 5 Agosti itakuwa Sydney, tarehe 6 Agosti itakuwa Melbourne, and then tarehe 7 atakuwa kule Peru. So hizo ni sehemu ambazo Harmonize anatakiwa kwenda kuperform hivi karibuni kupitia ye mwenyewe ameposti kuhusiana na hiyo ratiba yake baada tu. Kwa hiyo ndo kama hivyo, ndo kama safari zimeanza. Ameanza hapo Harmonize bwana, anaanzia kwanza hapo maeneo ya Nairobi, and then siku ya Idi atakuwepo kule Mombasa. Kwa hiyo Kenya pale atakuwepo katika sehemu kama mbili hivi sikosei, katika miji miwili tofauti, ambapo siku ya Idi mosi atakuwepo Mombasa na siku ya tarehe 30, yani kesho kutwa Jumamosi Saturday, atakuwepo pale Nairobi City. Na hii ndo ile show ambayo tulikuwa tunamuona Harmonize akiwa na hangout na Eric Omondi. Lengo ilikuwa ni kwa ajili ya maandalizi au mipango kwa ajili ya hii show ambapo Harmonize ndo atakuwa main act akiwa anasindikizwa na Eric Omondi pale Kenya jijini Nairobi. So kuhusiana na High School Euro Tour, kama ulikuwa hujui kwamba kuna High School Euro Tour ambayo inaanzia Julai tarehe 2 mpaka tarehe 6 Agasti mwaka huu, ambapo hii hapa itakuwa ni kule Julai, itakuwa ni Germany, Sweden, Finland, Hungary, France pamoja na Denmark huko Ulaya. Bwana, mambo hayo. Naona tour bwana zimeanza mapema kweli kweli. Kwa kawaida kwa mwaka jana tuliona kwamba Harmonize alianza tour mwishoni kabisa mwa mwaka, lakini kwa mwaka huu hapa 2022 Harmonize ameanza tour mapema kabisa mnamo mwezi wa 4 kuelekea wa 5 anaanza kupiga tour, lakini sana sana itaanzia Julai, mwezi wa 7, yani miezi kama miwili baadaye. Huko ameamua aweke kabisa ratiba ili kama kuna mtu mwingine ambaye au kuna sehemu yoyote ilikuwa inahitajika kwa ajili ya booking, basi wafuate hiyo ratiba, wakwepe baadhi ya tarehe ambazo tayari ameshakuwa booked. So hivyo ndivyo hali ilivyo, na inasemekana kwamba huko kote bwana atakuwa akizunguka na bebe wake ambaye ni Kajala Masanja, kwa sababu kuna hizi tetesi kwamba amesharudiana, na hata katika hizi sehemu tofauti tofauti ambazo Harmonize atakuwa anatimba, basi Kajala pia atakuwa beside Harmonize Konde Boy. So hiyo ndio issue ambayo iliyopo. Ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.